Bana, pande za gym hapa tumekutana na mbavu moja ambayo ni bodybuilder kutoka kipande cha Keko. Huyu jamaa bana anajifua kweli kweli, jamaa misuli kama unavyoona hapa, anaendelea na tizi. Jamaa amekuwa ni mnoma kweli kwenye sekta hii. Tutapiga stori naye, tutakusogezea hapa, tutashare mawili matatu kujua kwa nini anafanya mazoezi, anatumia muda gani kwenye mazoezi, faida zipi zipo kwenye mazoezi na stori kibao. Baki na sisi mwanzo mwisho ili uweze kujua na kuona namna gani watu wana train. E bana, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama dawa.
Kwa majina unaitwa nani brother?
John Cena.
John Cena. E bana, John Cena ni mwenyeji wa wapi na
Keko.
mwenyeji wa Keko. E bana, kuna story fulani behind Keko. Ukitaja Keko sehemu fulani watu wanakuwa wanaogopa, yani watu Keko bana kule wanatoka wamavi wamavi.
Kweli kweli kweli. Watu wanapiga ngumi kweli.
Huku mnapiga ngumi, ndio maana mazoezi kama haya.
Yaani kama chakula. Hata mziki tunaimba, ngumi tunapiga.
Yeah.
Yaani vitu vyote.
Ni kitu gani ambacho kinafanya watu wa Keko mnakuwa mnashinda sana jimu, mnaonekana kama watu fulani wa matukio, watu fulani hivi roho mbaya?
Hamna matukio walikuwa watu wa zamani wanafanya matukio, lakini watu sasa wamestaabika, wamebadilika. Umeona bana, lakini kwamba ngumi ziko Keko, mziki uko Keko. Umeona bana. Kwa hiyo matukio yashaisha. Ilikuwa watu wa zamani wengine washakufa au ndio kwa waanzishi wa Keko. Umeona bana, wengine wako jela hawajatoka mpaka leo. Kwa hiyo Keko sasa hivi iko fresh, amani, hamna mambo mabaya, lakini watu wanafanya mazoezi. Yaani mazoezi ndio mahali pake.
Kila kitu bana kinakuwaga na sababu yake. Wewe ni kitu gani ambacho kinafanya unakuwa unafanya mazoezi mpaka mwili umekuwa mkubwa kiasi hichi?
Anapenda.
Yaani kipi ambacho kinakuvutia zaidi?
Penda na kazi yangu nataka nifanye mazoezi.
Kazi gani hiyo ambayo inahitaji mazoezi? Yes.
Mimi security guard.
Ni security. Alright. Una muda gani kwenye mazoezi?
Miaka kama 20 hivi nagonga mavyuma mpaka leo.
E bana, jamaa nakwambia na miaka kama 20 hivi yuko kwenye hichi kitu na mwili umeita kweli kweli, mwili umekubali.
Nimechoka, sikuwa hivi.
Yaani hapo umeisha.
Nimeisha, yani hapa ndo naanza upya.
Ni vitu gani ambavyo vinafanya mtu wa mazoezi ana drop, yani ana kama hivyo unavyosema umepungua? Kipi ambacho kinapelekea unapungua?
Hela, mambo ya hela. Mazoezi ni gharama, pesa. Pesa.
Yani gharama katika kulipia jimu au gharama katika kitu gani?
Gym sio tatizo. Kula vizuri, protini, kuna vitu vingi taka vya mtu wa mazoezi unakuwa uwe navyo, ule vizuri. Yaani vitu vingi tu. Unajua mtu wa mazoezi anakula chakula kizuri, hali chakula cha ovyo ovyo. Lakini watu wanakuwa juu. Sababu unapofanya mazoezi haya lazima ndio ukajipongeze ule chakula ambacho kizuri ili mwili wako naye uwe upate virutubisho vizuri ambao mwili nao uweze kuonekana.
Budget ya mtu anayefanya mazoezi at least kwa siku inatakiwa awe na kiasi gani?
Budget ni kawaida tu. Yaani budget ni kawaida, sio hela nyingi sana. Ni vitu ambavyo vidogo vidogo nataka ule vizuri, lakini sio kwamba milioni, si ya kawaida tu. Budget yako kama kwa siku unaweza kutumia labda 20 au 15 umejibana. Umeona bana, vitu ambavyo unatakiwa ule wewe mwenyewe.
Mfano vyakula vya aina gani ambavyo mtu wa mazoezi inatakiwa azingatie sana, yani kwenye menu yake hivyo vitu visikosekane?
Ni mboga za majani, matunda haya, juisi. Kwa mfano kama juisi yangu na kwa mimi, juisi yangu mimi na gharama. Juisi yangu mimi nanunua zile karanga zile coconut. Coconut zile karanga zile. Umeona bana, nanunua na ndizi 3, parachichi moja, embe moja. Umeona bana. Tende kidogo, asali kidogo. Kama na protein na tena protein, afu tena na maziwa fresh. Yaani ni kila siku nataka nile hivyo, kila siku nataka nile hivyo. Hasa kama siku una hela ndio inabidi unakausha.
Huwa wanasema kwamba ukiwa unafanya mazoezi alafu ukiacha bilivu unaweza ukajikuta unaumwa. Hiyo ni kweli?
Hicho kitu maneno hatuwezi kuumwa. Utaumwa tu labda baadhi ya viungo. Viungo ukiumwa unafahamu, kwa sababu ukiwa mtu wa fitness unafahamu mazoezi ya viungo mwenyewe, hata ndani kwako unafahamu mazoezi ya viungo. Lobis kidogo inatosha. Yaani mwili ushapata joto, round zako 5 zinatosha. Sababu mtu wa fitness ni lazima ujue mazoezi ya kuyafanya kwamba naumwa sehemu gani. Nikifanya zoezi hapa, labda kiuno kinaniuma, ukinyosha nyosha kidogo kiuno kinakaa sawa, haina shida. Mpango wa kurudi mazoezini unarudi.
Kuna story huwa zipo mtaani kwamba wale watu wanaonyanyua sana vyuma vizito bana huwa life span yao inakuwaga fupi, yani hawaishi sana kwa sababu sometime wanabani misuli wana.
No, haya maneno ya watu tu wanatisha watu. Mazoezi ni afya. Sio paka kuambia na daktari, mazoezi ni afya. Yaani kuangalia mwili wako afya. Mimi kuumwa siumwi mara kwa mara. Yaani naweza nikakaa hata miaka 10 naweza nikaumwa. Na nikiumwa naumwa kweli, sio kama naumwa kipolepole. Naumwa lakini niko fiti. Naumwa hapo na gym naingia kama kawaida.
Hakuna uzito ambao labda uko dedicated kwa mtu kwamba inatakiwa wewe unanyanyua uzito fulani, au ni kila uzito mtu yoyote anaweza?
Angalia wewe weight yako, na kwa sababu huwezi ukabeba kitu ambacho ukiwezi, unabeba weight ambayo unaiweza. Umeona bana? Ukifia lenki na wewe unapanda. Unapanda. Huwezi ukabeba kitu ambacho ukiwezi. Unakuwa huwezi hata huwezi kusukuma. Sasa nini kitu ambacho usukuma unakangania? Kama sio lenki yako. Ikifika lenki yako utabeba.
Wanyanyua vyuma wengi huwa wanaogopeka, like ukipita street au unapenyeza sehemu fulani ukikuta.
Mwili tu ule si mwili tu ule unatisha, sababu mwili mkubwa, sababu si hatufanani mimi na wewe. Kwa hiyo mtu lazima akuone kwamba uko tofauti. Lakini sio kwamba ni mkorofi, ni mbabe. Huu mwili wako umetrain kujiweka fiti. Umeona bana? Umependa hivyo, lakini kwamba sio kwamba unapiga watu au nini au unaenda kukaba, hakuna hicho kitu.
Hivi mwili wa gym unavyokuwa na mwili mkubwa inasaidia hata katika fighting, yani ukikutana na mtu labda mkipigana akikuletea noma, ule mwili unasaidia, unaweza ukakupa.
Mwili hausaidii chochote. Mwili hausaidii chochote. Unaweza kuwa una mwili na ukapigwa vile vile, na ukapigwa mtu ambaye mwembamba, sababu yule mwembamba ashatrain, anajua jinsi ya kupigana. Sasa kama wewe unashinda gym unapiga mavyuma tu afu hata ngumi hujui kucheza, si unapigwa? Mwili yaani mwili si kama bosheni tu, mwili tu, lakini kwamba je, ngumi zinatoka? Sasa ngumi unashaka kapigwa na mtu mwembamba, mtu mwembamba ndo kampiga. Ndio hivyo mzee anacheza ngumi yule. Ndio maana mtu mnene, mtu bodi kubwa kapigwa mtu ambaye mwembamba. Kwa hiyo sababu yeye anabeba vyuma acheze ngumi, lakini itakao ucheze ngumi kidogo.
Hivi mtu wa security lazima uwe unajua ngumi, kwa sababu pale
Lazima ujue, kwa sababu kuna lazima ujue tenge nyingi za kumtoa mtu nje, za kumpiga, lazima ujue. Kwa hiyo lazima uwe, siku lazima uwe uko fiti. Hasa kama unamgadi mtu na unakuja uwe mzembe.
uwe unafanya na mazoezi ya ngumi.
Lazima ufanye mazoezi, mwite mwalimu akutrain, ufanye mazoezi, unamgadi mtu. Jinsi ya kumuokoa bosi wako na jinsi ya kumuokoa bosi wako na kupambana na maadui. Bora bosi wako akimbie, wewe upambane na maadui. Unaona kama hakuwewe bosi apone. Ndio vitu kama hivyo.
Mtu wa security pale ambapo umeenda sehemu na bosi labda ikatokea umezidiwa, bosi akawa attacked na nini, ni kitu gani ambacho unakuja kukutana nacho huku baada ya hilo tukio?
Yaani wewe cha msingi ni kumtetea bosi wako ili kwamba ukiona imeshakuwa shida, yaani utamgadi bosi bwana, bana hapa ishakuwa shida bwana, naomba utoroke ukimbie sana, mimi acha nidili nao hawa. Sababu niko peke yangu. Wewe kimbia. Najua sema unakimbia hapa na usalama, lakini ngoja nidili nao na wachanganya kama tutapigana, lakini ili ukimbie ni pona panako wewe. Paka waje kupata hawezi kupata rahisi, wewe ushakimbia.
Wewe umesema kwamba mwili hausaidii chochote katika fighting, lakini tumeona wanyanyua vyuma wenzio wakishakuwa na mwili mikubwa wanakuwa na dharau. Mfano mzuri ni Harmonize, analeta dharau hadi kwa mabondia.
Mwili unamtisha ule mwili unamtisha tu ule, lakini hamna kitu. Kama ana train, usitrain maneno ya mdomoni au katrain kwamba umesha sparring tu za urafiki. Unajua kuna sparring ya urafiki na sparring sio ya urafiki. Ulingoni pale hakuna urafiki. Yaani watu pale wanatoa hela, pale ni ngumi live. Umeona bana?
Wewe unaamini Harmonize anaweza akatoboa kwa Mwakinyo?
Hamna kitu, kiki tu hizo babu, watu wanaogopea kiki, makiki tu hayo. Hizo kiki. Kacheza ngumi wapi? Ngumi amechezea wapi?
Kesha wapiga watu kibao kina Baba Levo kina nani?
Sasa Uswahilini hiyo. Sasa kama unampiga Baba Levo Uswahilini, kwani ulingoni hiyo? So hizo kama ulishacheza, mtu mwalimu amekufundisha face defense mwili wako, mtu unaweza ukacheza naye tu ukampiga, lakini sio ulingoni. Ulingoni kuna vigezo vya kupiga, mpige mtu sehemu husika, unaambia hapa usikupiga, upige sehemu fulani. Unaona bana? Kwa hiyo pale ndo pagumu. Uswahilini ngumi yote unapiga sehemu yote unapiga, hata kwa mkaba safi tu. Umeona? Hata jiwe safi Uswahilini. Lakini sio ulingoni. Ulingoni ni pabaya.
Kuna zile story kwamba mtu wa mazoezi bana hatakiwi kwa kufanya fanya sana mapenzi, lakini tunaona watu kama kina Harmonize na mastaa kibao wanaofanya mazoezi wana hang out na mademu, wanabadilisha mademu. Hiyo inakuwaje?
Mazoezi kweli mazoezi na mapenzi ni sio sana, ni wastani inatakiwa, kwa sababu na hiyo inakuwa inapunguza nguvu fulani. Lakini kama unapata virutubisho muhimu, sio mbaya sana, lakini isizidi sana, kwa sababu kuna protini fulani unazipoteza kwenye mwili wako. Ndio maana kwa sababu umetunza sana, ukitunza sana mazoezi, hata ile hamu inafanya nini inapotea. Unakuwa usikia mara kwa mara.
Mfanya mazoezi anatakiwa at least kwa mwezi afanye mapenzi mara ngapi au kwa wiki?
Unaweza kufanya hata mara tatu, unaweza kufanya mara mbili, ukapumzika ukaa hata wiki tatu wiki nne. Kama una train hamu ile inapotea, yani unakuwa una hamu. Umeona? Kwa sababu si muda wote mwili wako unauchosha, kwa hiyo huwezi kusikia muda wote unaanza mapenzi tu. Kwa sababu daily ukirudi nyumbani umechoka, unaanza kulala, upumzike tena baadaye uingie gym. Kwa hiyo hamu yote inapotea. Yaani hisia inakufa ile.
Sasa kwa mantiki hiyo, inabidi gym wafanye watu ambao hawako kwenye mahusiano, right? Kwa mfano unaishi na mwanamke, sio umeoa, alafu wewe unachoka kwa sababu ya gym, alafu unasema kwa mwezi nikutane naye mara mbili mara tatu, atakuelewa?
Kwamba sasa kwa hiyo yule mwanamke naye achoke, yaani ufanye kila siku kila siku yeye achoke mwanamke.
Anazungumzia hiyo interval ya mara mbili kwa mwezi, shehe, na mwanamke uko naye ndani, si design.
Kama una kipengele una game, anakuwa anajua mke wako aweza ujamaa na game, kwa hiyo lazima mambo yale unaachana nayo. Ukishamaliza mambo yako haina shida, unacheza tu michezo ile kama kawaida.
Huu ufanyaji wa mazoezi haujawahi kukuletea shida katika namna yoyote?
Hata siku moja. Hata siku moja sije kupata effect yote hata siku moja.